Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nabi ashusha mbadala wa Mwamnyeto. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ameiangalia safu yake ya ulinzi wa kati na fasta akabadili maamuzi kwa kuomba asajiliwe beki mwingine wa kati wa kigeni. Mpaka sasa safu ya ulinzi wa kati wa Yanga inaundwa na nahodha Bakari Mwamnyeto, Dickson Job na Abdallah Shaibu almaarufu kama Ninja. Yanga tayari imefanikiwa kuipata saini ya kiungo mchezeshaji Salum Abubakar almaarufu kama Sure Boy pamoja na winga wa Biashara United Dennis Nkane, huku ikiwa inaendelea na mazungumzo ya kumnasa mshambuliaji wa Mbeya Kwanza Crispin Ngushi. Mmoja wa viongozi kutoka katika benchi la ufundi la timu hiyo ameliambia Champion Jumatano kuwa kocha Nabi ameonekana kutoridhishwa na kiwango cha Ninja ambaye ndiye kwa sasa anacheza kama mbadala wa Mwamnyeto na Job. Kiongozi huyo alisema kuwa kocha amebadili mipango yake ya kusajili mawinga wawili wa kigeni na badala yake atasajili mmoja, huku nafasi nyingine ikichukuliwa na beki wa kati ambaye huenda akatoka nje ya nchi. Aliongeza kuwa kocha huyo alichukua maamuzi ya kusajili beki wa kati baada ya kuona uwezo wa Ninja katika mchezo wa kombe la FA walipocheza dhidi ya Ihefu FC akitokea benchi. Na nukuu, Nabi anataka kuwa na kikosi ambacho akimtegemei mchezaji mmoja, kikubwa anataka mchezaji aliyekuwepo uwanjani uwezo wake ufanane na aliyekuwepo benchi. Hivyo kocha amependekeza kutosajili mawinga wawili wa kigeni na badala yake kusajili mmoja, huku nafasi nyingine itumike kusajili beki mmoja wa kati mwenye uwezo kama aliyekuwa nao Job na Mwamnyeto. Nikiendelea kunukuu, hiyo ndiyo sababu ya kumsajili winga mzawa Nkane kutoka Biashara. Hivyo nafasi iliyobakia kwa winga wa kigeni ambaye ni Chiko almaarufu kama Ushindi anaichezea TP Mazembe ya DR Congo. Kocha alimwangalia Ninja kwenye mchezo wa FA tuliopocheza dhidi ya Ihefu na kuchukua maamuzi ya kumsajili beki mmoja wakati mwenye uwezo kama Job au Mwamnyeto, alisema kiongozi huyo. Akizungumzia mipango yake ya usajili, Nabi alisema na nukuu, nimepanga kufanya usajili mzuri kwa kufuata mahitaji ya timu. Kikubwa ninahitaji kusajili winga wawili, mshambuliaji na beki mmoja wakati atakayekuwa mbadala wa Job na Mwamnyeto.